Cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Favorable Sima group ambayo ni draw ambayo imekuwa fair kiasi, kwa sababu ukitazama kwa upande wa Simba nafikiri ndo mtu pekee ambaye mpaka sasa hivi anaweza kusema kwa group alilokuwepo ana asilimia nyingi za kuweza kuqualify kwenda kwenye hatua inayofuata. The same kwa Young Africans, kwa sababu kwenye hizi timu mbili kila timu imepewa mtu mmoja ambaye watacompete naye moja kwa moja. Young Africans watacompete na CR Belouizdad, lakini kwa upande wa Simba wao watacompete na ASEC Mimosas. Kwa hiyo sioni kama ni magrupu mazito ya kiwango hicho kama ambavyo baadhi ya watu pengine wange expect, lakini nayaona ni magrupu ambayo ugumu wa group la Young Africans ni the same na ugumu wa group namba la kwanza lile ambalo ni la Mamelodi Pyramids pamoja na kina TP Mazembe. Lakini ugumu wa group la Young Africans ni kwa sababu anakutana na Medeama ambaye anaanza kunyanyuka na kurudi kwenye zama zake, lakini pia anacheza na Belouizdad ambayo ni timu ya zamani ya mwalimu Miguel Angel Gamondi pamoja na sasa hivi inafundishwa na mwalimu Steven Vandenbroeck. Ugumu wa Al Ahly kila mtu anafahamu, hatuhitaji kuzungumza maneno mengi. So definitely makundi fair, ni makundi ambayo yanawezekana kabisa, lakini kwa Simba yeye nafikiri mtu atakayekuwa na compete naye ni ASEC Mimosas, kwa sababu swala la Wydad kwenda kwenye hatua zinazofuata sio swali, ni swala la kawaida. Yaani haiwezi kutokea fault ya kirahisi hivyo tukamtoa nje Wydad. Otherwise tapiga hesabu za Simba compete na ASEC ili kuona ni nani ambaye ataenda kwenye hatua inayofuata.
Timu hizi zote mbili zinakutana na katika makundi yao na timu ambazo wameshawahi kucheza pamoja, kwa maana ya kwamba Simba ana ASEC, Jwaneng na Wydad, lakini vile vile kwa upande wa Yanga wana Medeama. Hii inaweza ikawa ni advantage kiasi gani kwa timu hizi?
Yanga Afrika amecheza na Medeama mwaka 2016. Simba amecheza na Wydad last season. Lakini misimu miwili iliyopita Simba alicheza na Jwaneng Galaxy. Simba pia amekutana na ASEC last misimu miwili iliyopita. Baada ya kutolewa na Jwaneng akaenda kukutana na kina ASEC. Kwa hiyo kuna nafasi ya wao kuwa na current updates za hiki kinachoendelea. Lakini kwa Young Africans situation pia sio tofauti, kwa sababu mtu pekee ambaye anaweza kawa na utata wa kumpata details zake kwa wingi ni Medeama, lakini mpira wa Afrika ni the same, ila ukimtazama Al Ahly kila siku tunamuona, kila siku tunamuona mara nyingi na ubora wake unafahamika, upo wazi. Kwa hiyo definitely hakuna maajabu makubwa ambayo tunaweza tuka expect. Belouizdad ni timu korofi, timu ambayo ina wafuasi wengi zaidi pale nchini Algeria, lakini pia timu ambayo imechukua ubingwa mara nne wa ligi ya Algeria. Sio timu ya kubeza hata kidogo. Kwa hiyo unapoenda kucheza dhidi ya watu wa aina hii ama unapokwenda kupambana na timu ya aina hii, mara nyingi tunasema details nyingi ambazo unapaswa kuwa nazo ni kuhusiana na current form, lakini pia performance na icons wanaofanya mechi hii kuwa ya namna hiyo. Kwa hiyo bado sioni ugumu sana kwenye michuano.
Kuna mashabiki wa Simba wamekuwa na wasiwasi juu ya kiwango cha timu yao, licha ya kwamba wanapata ushindi kimataifa. Hii haitawateteresha.
Sioni hiyo kwa sababu hizi ni aina ya mechi ambazo tunasema mchezaji mwenyewe anakuwa ni self motivated. Uhitaji kukumbushwa sana na mwalimu muda mwingi kwamba unahitajika kufanya nini. It's all about collecting 9 points ambazo utazichukua nyumbani, uende ukatafuta alama moja ugenini, na probably inawezekana Simba anaweza akapata alama 6 kwa Jwaneng Galaxy, kwa sababu Jwaneng hakumfunga Simba kwa sababu labda alikuwa bora sana. Ni Simba ndiye aliyekuwa mzembe. So kuna wakati kwenye game unapoteza kwa sababu umefanya uzembe reckless, lakini kuna wakati ambao unashinda kwa sababu umekutana na mpinzani ambaye hajakutilia maanani. Ndicho kilichotokea. Lakini ukizungumza by performance, by alarm, Simba anafahamu vyema kila kitu, namna ambavyo anaweza akacompete kwenye mechi.
Binafsi, mechi gani ambayo unaisubiri kwa hamu zaidi kuishuhudia?
Yanga na Ahly. Yanga na Ahly.
Kwa nini?
Yanga alishawahi kumfunga Ahly mwaka 2015 hapa, akasare naye mwaka 2016. Yanga Afrika amekuwa akimsumbua Ahly kwa siku za karibuni, licha ya kwamba Ahly amekuwa akipata matokeo ya ushindi. So alishawahi kushinda kwa penalti mwaka 2015, mwaka 2016 akashinda kwenye extra minutes. Sioni kama kuna maajabu makubwa. Bahati nzuri kwa upande wao wale waliokuwepo kwenye ile safu ya uongozi ya Yanga Afrika, baadhi wapo. Alexander Ngai ambaye ni mjumbe wa Young Africans sasa hivi alienda akiwa mlinzi wa timu ya Yanga kwenye vile vyumba vya kubadilisha nguo. No wonder sioni naitazama kama mechi yenye experience tofauti sana, lakini kwa mechi ya kule kwenye group la Simba Nafikiri mimi Simba na Wydad watakavyocheza kwa Mkapa. Ultras Avant, mashabiki wa klabu ya Wydad kwangu ndio kivutio zaidi kuelekea kwenye mechi hii, kwa sababu last season walipokutana mimi niliona kundi la mashabiki 300 likizima watu 42,000 walikuja na mngoma wao, walivyopiga mara mbili mara tatu, mashabiki wote wa Simba wakageuka kuwa watazamaji wa Ultras Avant kuliko hata mpira wenyewe. So definitely mimi naheshimu sana kile ambacho huwa wanakifanya kwenye mechi zao.